الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون، وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. صدق الله العظيم. معاشر المسلمين, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Pili, ni furaha kubwa kwangu mimi kukutana na wasomi kama nyinyi katika ibada ya Ijumaa, vijana ambao tutaraji kesho na kesho kutwa ndiyo mutakaoshika bendera ya Uislamu insha Allah. Na ukitaka kuwajua vijana na ukitaka kuwajua wazee wa miaka 30 ijayo, waangalie vijana wa leo, kwa sababu baada ya miaka 30 nyinyi hamutokuwa mko hivi, mutakuwa ni watu wazima na kila mmoja ana familia yake. Kwa hivyo kipindi hicho tukitaka kujua wazee watakuwa namna gani miaka 30 ijayo, ni tuwaangalie vijana wa leo, na tuna matarajio insha Allah, kwa sura ninazoziona mbele yangu, tuna vijana ambao watakuwa ni wazee bora katika mustakbali ujao insha Allah. Leo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuzungumze athari ya ibada kwa barobaro. Hizi ibada ambazo twaziswali, ikiwa ni swala, ikiwa ni zaka, ikiwa ni hija, ikiwa ni saumu, barobaro hizi ibada anapozifanya zamletea athari gani kwake yeye? Na biljumla ibada zina athar, ibada zina natija, zina matokeo. Kama ambavyo madhambi yana matokeo, madhambi yana athar. Mwanadamu anapokwenda kufanya maasi ya yoyote, maasi yale yana athar inayorudi kwake yeye. Kuna athar inayorudi katika jamii, kuna athar inayorudi katika familia. Basi namna hiyo hiyo hata hizi ibada unapozifanya Kuna athar mzuri ambayo mwanadamu yuwaipata, lakini barobaro anapofanya ibada athari yake huwa ni kubwa zaidi na ni nzuri zaidi kwa barobaro kama yule. Na haya insha Allahu ndiyo maudhui ambayo kwa dakika tulizonazo katika ibada hii ya Ijumaa tutajaribu kuyazungumza, tuone barobaro anapofanya ibada ana athari gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada zote ambazo ametuamrisha leo tuzifanye zina malengo mengi, zina hikma nyingi, lakini miongoni mwa hikma za ibada ambazo twazifanya leo ni tazkiyatun nafs, ni kuitakasa nafsi ya mwanadamu. Ibada zote, ikiwa ni swala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume katika Suratul Ankabut, utlu ma uhiya ilaika, mpaka mwisho, akimwambia Mtume Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya, inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hizi ibada, swala inapotekelezwa kwa njia zake na kwa uzuri, basi swala itamzuia mwenye kuiswali asifanye mambo mabaya wala asifanye mambo machafu. Kwa hivyo kutofanya mambo mabaya, kutofanya mambo machafu ni tazkia, ni kutakaswa. Lakini utakaso huu umepatikana kwa njia gani? Kwa njia ya swala. Leo ndugu zangu, tunapomuona Muislamu yuwaswali swala tano, lakini bado yuwafanya maasi, yuwafanya madhambi, tafsiri yake ni kuwa swala haijamfanyia tazkia, swala haijamtakasa mwanadamu kama huyu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupigia mfano. Mtume alaihi salam siku moja ameketi kabla kidogo ya swala, akaja barobaro amwambia Mtume, ya Rasulallah, asabtu haddan, nimepata haddi, manake nimefanya madhambi ambayo nastahiki kupigwa haddi. Ima amezini yuwastahiki kupigwa mboko, au amemsingizia mtu mambo ya uzinifu astahiki kupigwa mboko, na mambo mengineyo. Katika hadithi haikubainisha alifanya nini, lakini amwambia Mtume, asabtu haddan, nimefanya jambo ambalo nastahiki kupigwa haddi. Mtume hakumjibu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Swala ikakimiwa, Mtume akaswalisha na ule bwana akaswali. Baada ya kupiga salamu, Mtume alayhi salatu wassalam hajageuka vizuri, yule bwana akamfuata Mtume amwambia, ya Rasulallahi, asabtu haddan, nimefanya jambo ambalo nastahiki kupigwa haddi. Mtume akamuuliza, alasta kad sallaita maana, si wewe umeswali na sisi hivi sasa? Yule akamwambia Mtume, naam ya Rasulallah. Mtume akamwambia, kad ghafara Allahu laka dhanbak, maadamu umeswali basi kupitia kwa hii swala Mwenyezi Mungu amekufutia madhambi. Angalia ile tazkia. Lakini nimezungumza swala haileti tazkia, swala haiwezi kuutakasa moyo wako ikiwa swala huiswali kwa namna inavyotakikaniwa, ikiwa swala haina khushu'i, ikiwa swala haina tadabbur, swala haiwezi kumfanyia tazkia mtu yoyote ila baada ya kupatikana vitu kama hivi. Ikiwa utaangalia saumu mathalan, sote twaisoma aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun ni tazkia, ina maana ikiwa utafunga kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu yuwataka ufunge, ile swala itakukinga na madhambi, ndio takwa hiyo. Swala itakuhimiza katika mambo ya kheri, ndiyo takwa. Swala itakuepusha na mambo machafu, ndiyo takwa. Lakini swaumu itakukinga na mambo machafu, ndiyo takwa. Lakini kwa namna gani? Ni mpaka ile swaumu ifungwe kwa ile namna ambayo Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad wameamrisha. Kwa hivyo kila ibada, Ukiangalia hikma yake utaikuta ni tazkia. Ukija katika masala ya zaka utaisoma aya katika Suratu Tauba, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ukisoma katika Suratul Baqara mwisho mwisho, Mwenyezi Mungu azungumza watu wanaotoa, alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah thumma la yutbi'una ma anfaqu mannan wala adhan lahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alayhim wala hum yahzanun qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha wallahu ghaniyyun halim. Ya ayuha alladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas. Ukizisoma aya mpaka mwisho utazikuta lengo Mwenyezi Mungu akitueleza mambo ya kutoa ni ili kupatikaniwe tazkia. Yule anayetoa mwisho wa siku kutoa kule kumsaidie katika kuutakasa moyo wake na kumwepusha na madhambi. Ikiwa ni hija, hali ni hiyo hiyo. Alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Watu wakienda hija hakuna mambo ya kuzungumza mambo machafu, hakuna mijadala ya kipuuzi, hakuna mambo ya kifasik. Sasa ndugu zangu mabarobaro, haya yote ukiangalia yashiria ya kuwa miongoni mwa hikma za ibada ni vipi ibada hizi zitamtakasa mwanadamu na zimpe tazkia, zimpe tahara, awe mwanadamu yuwaishi duniani lakini roho yake iko katika almalakutul a'la. Na ndiyo ukisoma tarikhi ya masahaba utawaona masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walikuwa wakiishi duniani wakioa, wakilima, wakila, wakiingia sokoni, wakifanya biashara, lakini wanapoingia katika ibada, ibada zile huwachukua zikawapeleka katika almalakutul a'la. Kwa sababu gani? Kwa sababu ibada zao ziliwafanyia tazkia mpaka wakafika mahali mtu akiingia katika ibada haoni, hafikirii, hahisi, hajui ila ni Mwenyezi Mungu peke yake. Sasa suali ambalo ndugu zangu Waislamu sisi tunalo, vipi hizi ibada humuinua barobaro? Na kwa nini ubarobaro, na kwa nini barobaro akawa ana husus ya kwamba akishikamana na ibada, ibada zitamuinua? Wanazuoni wasema ubarobaro ni fatra, ni muda ambao huanzia mtu anapobalighi akaenda mpaka miaka 33. Baada ya miaka 33 mtu huwa ametoka katika ubarobaro, pamoja na kwamba hajaingia katika marhala ya utu uzima, lakini ameingia kwenye marhala, sisi Kiswahili twasema ni mtu makamo, manake hajafika utu uzimani na ilhali katika ubarobaro ametoka. Marhala haya ya kuanzia kubalighi miaka 15 mpaka kufikia miaka 33 ni marhala muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Na kwa sababu ya umuhimu wa marhala haya ndiyo mwanadamu anapofika siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ataulizwa kuhusu marhala haya. Hakuna hadithi hata moja inayotuambia kuwa mwanadamu siku ya kiyama ataulizwa katika utu uzima wake, lakini ziko hadithi nyingi zinazoelezea kuwa mwanadamu siku ya kiyama ataulizwa kuhusu ubarobaro wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in. Mwanadamu siku ya kiyama akisimama mbele ya Mwenyezi Mungu, na kila mmoja wetu atasimama, Siku ya Kiyama kila mmoja atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu athibitishwe madhambi aliyoyafanya na aonyeshwe ile kheri aliyoifanya. Mtume asema wakati mwanadamu atakaposimamishwa, katika jumla ya masala ataulizwa mambo manne yako. Katika mambo manne Mtume asema alayhi salatu wassalam, mojawapo an shababihi fima afnahu. Utaulizwa siku ya Kiyama ubarobaro umeumaliza vipi? Yani kuanzia miaka 15 mpaka miaka 33, hapa katikati umefanya nini? Kwa hivyo ni marhala muhimu sana, na hadithi nyingi ambazo zimeeleza masala haya kwamba mwanadamu atakwenda kuulizwa kuhusu marhala yake ya ubarobaro. Kwa sababu ndugu zangu Waislamu, marhala ya ubarobaro ndiyo marhala ambayo mwanadamu aweza akateleza akatoka katika taa, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia katika marhala ambayo nyinyi leo muko, ndugu zangu vijana, katika marhala haya ambayo kwamba nyinyi muko leo, Mwenyezi Mungu amejalia lau mutashikamana na ibada, lau mutashikana na taa, Mwenyezi Mungu amewawekea nafasi kubwa zaidi kuliko wale waliotoka marhala haya lau watashikana na ibada. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna Allaha ta'ala yuhibbu ashaba at-ta'i'a. Katika riwaya nyingine yuhibbu shaba at-taiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda barobaro ambaye yuwatubia, yuwampenda barobaro ambaye yuwafanya taa. Sikilizeni hii alhadithu alqudsi, kisha ndugu zangu mtajua nyinyi mko nafasi gani kwa Mwenyezi Mungu. Katika alhadithu alqudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, uhibbu thalathan, uhibbu thalathan, na wapenda watu watatu. Wa hubbi li thalathin ashaddu, lakini kuna watu wengine watatu na wapenda zaidi kuliko hawa watatu waliotangulia. Kuna watu watatu Mwenyezi Mungu yawapenda, lakini kuna watatu wengine ambao Mwenyezi Mungu awapenda zaidi kuliko hawa watatu waliotangulia. Ni kina nani? Mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu yuwampenda, lakini kuna mwingine ambaye yuwapendwa zaidi kuliko yeye. Katika alhadithu alqudsi Mwenyezi Mungu asema, uhibbu alghaniya alkarim, nampenda tajiri karimu, tajiri ambaye akiona watu wana matatizo yuwanyoshea mkono, karimu ambaye katika mtaa wake awasaidia wasiokuwa na uwezo, karimu ambaye mkono wake ameufungua yuwasaidia mayatima, awasaidia wanafunzi, awasaidia wazee, awasaidia wenye kuhitaji. Mwenyezi Mungu asema karimu kama huyu wampenda. Ni nani ambaye Mwenyezi Mungu ampenda zaidi kuliko al-Ghaniyul Karim? Alhadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, wa hubbi lilfaqiri al-karimi ashaddu, lakini namna ninavyompenda maskini ambaye ni karimu, mapenzi yangu kwake ni makubwa zaidi kuliko ninavyompenda tajiri ambaye ni karimu. Kwa sababu angalia tofauti hawa wawili, huyu mmoja anazo yuwatoa, yule mmoja hana, lakini kile kile kidogo alichomiliki pia yuwakigawanya nusu nusu yuwatoa na nusu yuwapeleka wapi? Nyumbani kusaidia familia yake. Waona kati ya hawa wawili nani ambaye ukarimu wake uko juu zaidi? Kwa hivyo imekuwa leo maskini anapotoa Mwenyezi Mungu yuwampenda zaidi, pamoja na kwamba tajiri akitoa Mwenyezi Mungu yuwampenda, lakini maskini apendwa zaidi kwa sababu yeye ni maskini, kisha amekuwa ni mtoaji katika ule ule umaskini wake. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, Mwenyezi Mungu asema, wa uhibbu alfaqira almutawadhi, nampenda maskini ambaye ni mnyenyekevu. Na taban siku zote maskini huwa ni mnyenyekevu. Nampenda maskini ambaye ni mnyenyekevu. Unyenyekevu si idhlal, na hii ni muhimu tutofautishe. Kuna idhlal, unyonge, na kuna tawadhu. Idhlal ni watu wa kufanya wewe ni mnyonge, Huwezi kujitetea, huwezi kujinusuru. Hii ni idhlal. Lakini tawadhui ni wewe mwenyewe ukimuona mtu waona huyu ni mbora kuliko mimi. Ukimuona mtu mkubwa kuliko wewe wajua kwamba huyu ni mbora, ameswali sana huyu, kuanzia azaliwe yuwafanya ibada, mimi ninazaliwa juzi. Lakini pia ukimuona mtoto mdogo usimdharau kwa kuwa ni mdogo, wasema huyu bana amezaliwa juzi, hana madhambi, tofauti na mimi ambaye nimefanya nini? Nimefanya madhambi. Kwa hivyo tawadhui ni wewe ujihisi kwamba watu wote ni bora kukuliko wewe. Idhlali ni watu wakuone wewe ni mnyonge mpaka watu wako tayari kukudhalilisha. Na Uislamu wataka mtu awe na tawadhui, hautaki mtu awe dhalili. Tutofautisheni sehemu hizi mbili. Uislamu wamtaka mtu awe na tawadhui, haumtaki mtu awe dhalili. La, la. Simwasoma hadithi ndugu zangu vijana kwamba Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, man kutina duna malihi au irdhihi fahuwa shahid. Mtu akiuliwa kwa ajili ya kutetea mali yake, uko nyumbani watu wamevamia nyumba yako, wataka kuchukua mali yako, ukapigana, lakini ni wengi wakakuua, utakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wewe nani? Ni shahidi. Kwa nini umepata ushahidi? Kwa sababu hukukubali kuonyeshwa unyonge. Kwa hivyo alhadithu alqudsi yatuambia, Mwenyezi Mungu asema, uhibbu alfaqira almutawadhi, nampenda maskini ambaye ni mnyenyekevu, maskini ambaye awaona watu wote ni bora kuliko yeye. Lakini wahubbi lilghaniyi almutawadhi ashaddu, lakini tajiri anapokuwa mnyenyekevu nampenda zaidi, kwa sababu siku zote tajiri huwa ana kibri kawaida hii. Siku zote tajiri hujiona ya kwamba watu wote hawana akili zaidi yake yeye. Siku zote tajiri huona watu wote hawajui kupiga mahesabu zaidi yake yeye. Lakini anapotokea tajiri akawa amebeba sifa ya tawadhui, Mwenyezi Mungu yuampenda zaidi. Kisha hadithi ikamalizika kwa kusema wa uhibbu ash-shaykh at-ta'i'a, Mwenyezi Mungu asema nampenda mtu mzima mwenye kumtii Mwenyezi Mungu, mtu mzima ambaye ameshikana na ibada, mtu wa miaka 70 80 yuko msikitini mara kwa mara, ni kuswali na kusoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu yuampenda. Walakin hubbi lishabi ta'i'i ashad, lakini ndugu yangu barobaro, katika umri huu ulioko unaposhikana na ibada, Mwenyezi Mungu atakupenda zaidi kuliko atakavyompenda mtu mzima akishikana na ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni barobaro na una mambo mengi ambayo wataka kuyafanya, lakini ukaona katika mambo yote haya ambayo nitakuyafanya, wacha kwanza nimweke Mwenyezi Mungu mbele. Mwenyezi Mungu yuwakupenda zaidi. Yule mtu mzima, pamoja na kwamba kufanya ibada ni vizuri kwake, lakini amefika umri ambao yuwafanya ibada, lakini hana angojeacho zaidi ya mauti. Sisi leo umri mulioko nyinyi, la samaha Allah, Mwenyezi Mungu asikadirie, lakini lau tusikia mmoja wenu ameondoka, huwa ni pengo. Mmoja wenu amekufa ala sabil mithal, na kufa ni wajib, hatuwapizi mtu, lakini lau yatokea ni pengo, ni athar, kwa sababu bado twakutarajia mustakbali fulani, twakutarajia kwamba una miaka na una mambo utayafanya. Lakini hata akaondoka mtu mzima, watu wote wajua kwamba umri aliyofika kuondoka si tatizo kubwa. Kwa hivyo barobaro, umri uliofika unaposhika ibada ukarudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akakuona umemuelekea yeye, wewe wapendekeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko yule wa miaka 70 80 ambaye ameshikamana na ibada yuko msikitini. Ingawa nyote ni wazuri, lakini wewe ni mzuri zaidi kuliko yule mwingine. Alhadith, katika hadithi nyingine Mtume asema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha ta'ala yubahi bishabi at-ta'i'i almalaika, Mwenyezi Mungu hujifakhiri na barobaro anayemtii hujifakhiri mbele ya malaika. Akamwambia malaika, angalieni kijana ule, kijana na miaka 20, badala ya kushughulika na wenzake akafanya starehe za ubarobaro, yeye ameshikamana na ibada. Mwenyezi Mungu asema muangalieni, taraka shahwatahu min ajli, ameacha mambo yote kwa sababu yangu mimi.
Alhadithu alqudsi yaendelea. Mwenyezi Mungu asema wa akrahu thalatha, na wachukia watu watatu. Wa kurhi li thalathin ashaddu, lakini kuna watatu na wachukia zaidi kuliko hawa. Mtu wa kwanza ambaye Mwenyezi Mungu asema yamchukia, asema akrahu alghaniya almutakabbir, namchukia tajiri mwenye kujiona, tajiri ambaye ana kibri awadhalilisha watu kwa utajiri wake, Mwenyezi Mungu hampendi. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa kurhi lilfaqiri almutakabbiri ashaddu, lakini maskini anapokuwa na kibri, Mungu asema namchukia zaidi. Yeye mtu ni maskini Sheikh, riziki hana, lakini yuwajiona hakuna kama yeye. Kuna msemo Kiswahili twasema maskini maskini jeuri, si ndio? Mwenyezi Mungu asema unapokuwa wewe ni maskini, kisha katika umaskini wako ukaongeza na kibri. Na kibri si kuvaa nguo nzuri, kibri si kunyoa vizuri, wala kibri si kuvaa viatu vizuri. Kibri ni kuwaona watu wote hapa msikitini si chochote si lolote, mwanadamu ni wewe tu. Kibri ni kuwaona watu wote hawa kwa Mwenyezi Mungu hawana nafasi, mwenye nafasi na thamani ni wewe tu. Hicho ndicho kibri. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hampendi tajiri mwenye kujiona, mwenye kibri, lakini maskini anapokuwa na sifa ya kuwa na kibri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuamchukia zaidi kuliko anavyomchukia tajiri anapokuwa na kibri. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili katika alhadithu alqudsi, Mwenyezi Mungu asema akrahu alfaqira albakhila, namchukia maskini bakhili, hatoi. Wa kurhi lilghaniyi albakhili ashad, lakini ninavyomchukia tajiri ambaye ni bakhili namchukia zaidi. Kisha hadithi ikamalizika, wa akrahu ash-shaykh al-asi, wa akrahu ashab al-asi, namchukia barobaro mwenye kufanya maasi. Wa kurhi lishaykh al-asi ashaddu, lakini mtu mzima ambaye yuwafanya maasi anamchukia zaidi. Yeye ni mtu amfika miaka 70 80, lakini ukimwangalia kwenye mikono amvaa mablingi blingi, ukimwangalia kwenye shingo apiga piga mijikufu, halafu mara kwa mara yeye ni yuingia vilabu, mara yuwafanya hivi, mara. Mwenyezi Mungu yuamchukia zaidi mtu mzima huyu kuliko anavyomchukia barobaro anapoyafanya mambo haya, pamoja na kwamba barobaro pia Mwenyezi Mungu hataki ayafanye. Kwa hivyo ndugu zangu vijana, wakati mulionao leo ni wakati ambao ni thamani kwenu, ni umri ambao mtakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu katika umri huu. Ni umri ambao mkishikamana na ibada, mkishikamana na kheri na twaa, Mwenyezi Mungu atawainua daraja katika umri kama huu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Al-Qur'anul Karim, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard, siku hiyo ardhi itabadilishwa, itakuwa si hii. Katika baadhi ya riwaya za ulama wasema ardhi itakuwa ni ya shaba, si hii tunayoitembelea. Katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahihi, Mtume asema yudnillahu shamsa qadra mil, siku ya Kiyama hili jua ambalo leo liko umbali na sisi, lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu ataleta karibu kiasi cha maili moja. Sasa naomba uswawirishe ndugu yangu, ardhi hii ya mchanga tulionayo leo, na jua katika umbali iliyoko jua, lakini ardhi ikishika moto kila mtu yuwajua hawezi kutembea bila ya viatu. Swawirisha siku ya Kiyama ambapo ardhi itakuwa ni ya shaba, jua litaletwa kiasi cha maili moja. Wafikiria watu watakuwa katika hali gani siku hiyo? Na ndiyo katika hadithi Mtume akasema kila mmoja siku hiyo atatokwa na jasho kwa kadri ya amali zake. Kuna ambao jasho lao litafika kwenye macho ya miguu, wengine jasho lao katika magoti, wengine jasho lao ni katika kiuno, kuna wengine jasho lao litafika katika hii mitulinga, kuna wengine jasho lao watazama ndani ya jasho kwa yale madhambi ambayo mtu ameyafanya.
Lakini siku hii kuna watu saba ambao Mwenyezi Mungu atawachukua, atawaweka mahali, atawawekea kivuli. Kisha watu wale wawaangalia binadamu wanavyokwenda mbio, wao wako katika kivuli. Katika hao watu saba, mmoja ni wewe barobaro. Mtume asema washabun nashaa fi ibadatillah, barobaro ambaye amekulia katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na yeye siku ya Kiyama ataipata nafasi kama hii. Umeona kwamba umri wako ulionao una thamani gani kwa Mwenyezi Mungu, mpaka imefika mahali siku ya Kiyama watu watakuwa na jasho, wewe umechukuliwa, umewekwa mahali katika kivuli. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopelekwa Mi'raj, Mtume alipandishwa mpaka akafika mahali Jibrili akamwepuka Mtume. Mtume akapandishwa tena juu, akafinikwa na kiwingu. Mtume asema nilifika mahali ikawa sioni mtu, naona nuru peke yake. Kisha nikawa nasikia swarifa al-aqlam, nasikia kama kalamu za fanya kazi. Hii ni kalamu na karatasi, kuna kitu cha andikwa andikwa. Mtume asema nikiangalia vizuri kwa kando, nikaona mtu ameketi katika kiti ambacho kiti chenyewe ni cha nur, na mtu mwenyewe yuwa memetuka nur. Mtume akashangaa, Jibrili amfika mahali aniacha mimi, najua huku ninakokwenda mimi peke yangu, hivi kuna mwingine ambaye ni bora kuliko Jibrili? Amefika mahali ambapo Jibrili hakuweza kufika. Mtume akauliza, man hadha, nani huyu? Ukisoma katika Miraji huku nyuma, Mtume akiuliza alikuwa akijibiwa. Kwa kuwa Jibrili ameepukana naye, Mtume aliuliza man hadha, lakini hakuna Jibrili wa kumjibu man hadha. Mtume akanyamaza, akasikia sauti. Mtume kwanza akanyamaza, hajibiwi. Mtume akauliza amalakun muqarrab, ni malaika? Kukanyamazwa. Mtume akauliza anabiyun mursal, ni mtume aliyetumilizwa kabla yangu? Mtume akasikia sauti ya mjibu, yamwambia hadha shabun nashaa fi ibadatillah, huyu aliyefika hapa ni mtu ambaye katika ubarobaro wake wote aliutumia katika kumtii Mwenyezi Mungu. Sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, wakana lisanuhu ratban bidhikrillah, ulimi wake ulikuwa majimaji kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara, yuwasema subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, ya hayyu ya qayyum. Sifa yake nyingine, wakana qalbuhu muallaqan bilmasajid, moyo wake ulifungamanishwa na misikiti. Akitoka nyumbani haoni mahali pa kuketi zaidi ya msikitini, akitoka kazini haoni mahali pa kuketi zaidi ya msikitini. Sifa yake ya mwisho aliyokuwa nayo, walam yastasibba liwalidaihi, wala hakuwatukanisha wazazi, hakufanya mambo ambayo wazazi watatukanwa kwa sababu yake. Lakini ni nani aliyefika mahali hapa? Ni kijana ambaye amekulia katika ibada. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu watukufu Waislamu, nasaha kubwa ambayo najihusia mimi na kuwahusia haswa nyinyi ndugu zangu mabarobaro, ambao leo mwaonekana nyinyi ni wanafunzi, lakini jamii, mujtama, Uislamu kesho na kesho kuta utakuja kuwaangalia nyinyi. Wale ambao leo wazungumza kwamba wana miaka 50, miaka 50 ijayo mtu kufika ni kushukuru. Lakini nyinyi ambao leo twawahisabu ni miaka 17 na 18, ni miaka 16 na mfano wa hapo, tuna matarajio kwamba miaka 50 ijayo nyinyi ndio mtakaokuwa mumeshika bendera ya Uislamu. Uislamu wakati huo kuanguka na kuinuka juu yategemea nyinyi mnavyojiandaa leo katika kuuchukua Uislamu miaka 50 ijayo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, wasia wangu mkubwa ambao nitawahusia na kuihusia nafsi yangu, tushikamaneni na hizi ibada, haswa katika umri huu. Zile fikra za kwamba kuna wakati wa kutesa, kuna wakati wa kuutumia, kuna wakati wa kuenjoy, yale yote kutesa na kuenjoy na kuwafanya kadhaa, kwa Mwenyezi Mungu kuna mazuri zaidi kuliko yale ambayo sisi leo twayaona kuwa Tukiyatumia itakuwa tuutumia ubarobaro wetu. Tushikamaneni na ibada, na tushikamaneni na ibada mkijua ya kwamba hizi ibada nyinyi barobaro zitawanufaisha zaidi kuliko yule ambaye katika ubarobaro wake amefanya madhambi, amefanya maasi, ameyafanya haya tunayoyazungumza ya kutesa, mpaka alipofika miaka 60 sasa ankata tamaa, ndio akarudi msikitini, hata nguvu ya kuswali hana tena, hiyo swali juu ya kiti. Nyinyi mkishika na ibada mtakuwa ni bora zaidi kuliko hawa ambao kwamba tutawazungumza. Inshallah Mwenyezi Mungu atupambe sote na ibada. Mwenyezi Mungu atujalie tushikamane na ibada. Mwenyezi Mungu awape ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu awajalie nyote mwe viongozi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.